Hujambo na karibu katika chaneli ya Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Habari za wakati huu, ni matumaini yangu kuwa wote tuko salama na tunaendelea vizuri. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na mpoleni, lakini pia hongereni kwa majukumu ya hapa na pale. Na karibuni sana katika kipindi cha Shamba Darasa. Kwa jina naitwa Safina Jihad, mwongozaji wa kipindi hiki kutoka Aje Farms, mashamba yanayotembea. Nipende kuwakaribisha sana sana katika kipindi cha Shamba Darasa. Katika kipindi hiki tunajadili hasa kuhusiana na shamba darasa kwa kuangalia utekelezaji mzima wa shamba darasa, mafanikio, masoko pamoja na changamoto mbalimbali tunazokabiliana nazo katika mradi huu wa shamba darasa. Hivyo nipende kuwakaribisha sana katika kipindi hiki. Kipindi hiki kitakuwa kinafanyika kila Jumamosi saa 10 kamili hadi saa 11 kamili za jioni. Lengo ikiwa ni kuboresha mradi huu wa shamba darasa. Hivyo karibuni sana, na kwa ambaye hataweza kushiriki katika kipindi hiki kwa siku ya leo, tutaweza kupata records ambazo tutaweza kuzituma katika mitandao yetu ya kijamii kama vile YouTube, Facebook, Instagram na nyingine kwa jina la Aje Farms, mashamba yanayotembea. Hivyo nipende kuwakaribisha sana. Na nimkaribishe Dr. Ibrahim Bashir hawezi kutupatia moja mbili tatu kuhusiana na shamba darasa kwa ujumla. Dr. Ibrahim Bashir, karibu.
Asante sana Bi Safina kwa utambulisho kama nilivyotambulishwa hapo awali. Mimi naitwa Dr. Ibrahim Dashir, mkurugenzi mtendaji wa Aje Farms, mashamba yanayotembea. Na nawakaribisha wote na napeni pole kwa majukumu ambayo mmekuwa nayo, lakini pole za dhati kwa wale ambao wamekumbwa na changamoto ya ajali. Wote tumesikia, tumeona katika vyombo vya habari huko Kariakoo, Tanzania, kwamba ghorofa ya biashara, jengo la biashara imeanguka na kuleta madhara. Bila shaka hatujapata tathmini halisi mpaka sasa, lakini Aje Farms inasimama na wale wote ambao wamekumbwa na adha hii. Pengine yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunaombea wengine majeruhi na wafanyabiashara wote ambao wamekumbwa na adha hii kuweza kuwa na moyo wa ustahimilivu wakati kipindi hiki kigumu. Otherwise, katika siku ya leo tuna kama alivyotangulia kusema Bi Safina, tunajadili kuhusiana na mradi wa shamba darasa. Pengine neno shamba darasa sio geni sana, limekuwa likizungumzwa katika sehemu mbalimbali katika maudhui tofauti tofauti. Maudhui yetu pengine yatakuwa tofauti kidogo na maudhui mengine yaliyotangulia. Katika mradi huu wa shamba darasa siku ya leo tutajadili mambo kadha wa kadha, lakini nianze kwanza kwa kutoa utangulizi kuhusiana na mradi huu. Umuhimu wa sekta ya kilimo katika uchumi wa taifa hauwezi kuachwa kusisitizwa kwa kiasi kikubwa kutokana na uhusiano wake mkubwa uliopo kwa pato la taifa na ajira kwa ujumla. Nchini Tanzania, sekta ya kilimo ndiyo msingi wa uchumi wa Tanzania na ndio maana hata Mwalimu Nyerere alituachia wosia kwamba kilimo ni uti wa mgongo, na awamu tofauti tofauti za serikali zimekuwa na misemo tofauti, kilimo kwanza na uchumi wa viwanda, lakini vyote viki akisi umuhimu wa kilimo hasa kwa nchi yetu ya Tanzania. Na tunafahamu kwamba sekta ya kilimo ndio msingi wa uchumi wa Tanzania kama tulivyosema hapo. Sekta hii inachangia takriban nusu ya pato la taifa, yani GDP, na takriban asilimia 75 ya Watanzania wanategemea sekta ya kilimo, na Tanzania inazalisha takriban asilimia 97 ya mahitaji yake ya chakula kupitia kilimo. Uzalishaji wa mazao ya kilimo hutofautiana mwaka hadi mwaka kulingana na kiasi cha mvua kilichonyesha, kwa sababu tunafahamu wakulima takriban asilimia 60 ama 65 hutegemea kilimo cha mvua cha asili, yani rain fed agriculture. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ya tathmini ya mwisho ya uzalishaji wa mazao ya chakula msimu wa mwaka 2019 2020 na upatikanaji wa chakula kwa mwaka 2020 2021.
Sasa kwa mujibu wa taarifa hizi tumeona kwamba sekta ya kilimo ni muhimu sana kwa upande wa ajira, lakini pato la taifa. Swali ambalo naliacha kwa washiriki wa kikao hiki ni je, nani anatengeneza pesa kupitia kilimo? Nani ni tajiri? Nani anatengeneza pesa kupitia kilimo? Ni yule mkulima ambaye analima mazao pale shambani, au ni yule mfanyabiashara ambaye ananunua mazao na kwenda kuyauza, au ni yule mchakataji wa mazao katika viwanda, ngazi ya viwanda, au ni serikali pengine kwa kuongeza GDP? Yote haya maswali, ili swali hili la nani anatengeneza pesa kupitia kilimo na iacha pengine ikiwa ni mjadala wa baadaye, lakini hasa tuende kujikita katika mjadala wetu wa shamba darasa. Na pengine swali hili ndio linatuleta katika hii mada ya kikao chetu ambayo ni shamba darasa, uanzishwaji na utekelezaji wa mradi wa shamba darasa, ikiwa ndio ajenda yetu kuu kwa siku ya leo.
Habari, karibu Big Picture Enterprises. Big Picture Enterprises ni wakala wa mbolea asili iliyotengenezwa kwa taka oza na kuwa composite manure, yani mbolea punde au mboji. Mbolea hii ni salama kwa mimea yenyewe, mtumiaji wa mbolea hii, mlaji wa mazao yatokanayo na matumizi ya mbolea hii, pamoja na udongo, kwa kufanya udongo kuwa na unyevunyevu muda wote. Na mbolea hii inadumu kwa muda mrefu shambani. Gharama zake ni nafuu sana. Kiroba kimoja cha kilo 50 ni shilingi 27,000 na kiroba kimoja kinatosha kwa matumizi ya zaidi ya miti 250. Kwa hakika hii ni zaidi ya zawadi kwako mkulima. Kwa kilimo cha mazao yoyote, mazao ya muda mrefu au muda mfupi kama vile nyanya, vitunguu, alizeti, mahindi, miti, cabbage na mengineyo. Tumia composite manure kutoka Big Picture Enterprises kwa uzalishaji wa uhakika. Pata mbolea hii kwa bei ya jumla na rejareja na tutakufikishia popote ulipo. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0684754843 au 0715084715 au fika katika ofisi zetu zilizopo Makongo Juu jijini Dar es Salaam. Big Picture Enterprises kwa huduma bora na uhakika.
Sekta hii inakumbana na changamoto nyingi ikiwemo ukosefu wa elimu kwa wakulima wengi, masoko, tuna changamoto ya elimu, masoko, idadi ndogo ya viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo na kadhalika. Hizi ni changamoto ambazo zinaikumba sekta ya kilimo, na hivyo basi pendekezo la mradi wa shamba darasa limeibuka kwa lengo la kutatua baadhi ya changamoto hizo, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo kwa wakulima na wafugaji wakiwa katika mashamba yao, na kusimamia shughuli zote kuwaunganisha wakulima na masoko pamoja na kutoa ushauri wa kilimo sahihi kulingana na uhitaji wa masoko kwa nyakati mbalimbali. Lengo kuu la mradi huu ni kukuza uchumi wa wakulima kwa kuongeza uzalishaji wa mazao kupitia utoaji wa elimu kwa vitendo. Elimu zinatolewa sawa mashuleni, kwenye vitabu, lakini kama hamna practical, kama hamna vitendo, pengine tunaweza kuwa tunafanya kazi kubwa lakini yenye matokeo kidogo sana. Sasa hilo lengo kuu, hilo ndio lengo kuu la kukuza uchumi, lakini kuna malengo madogo madogo ya mradi wetu huu. Malengo madogo madogo ni pamoja na mosi, kutambua hali ya uchumi ya wakulima na masoko ya mazao. Hili ndio swali ambalo tulikuwa tukijiuliza tangu mwanzoni kwamba nani katika sekta ya kilimo au katika kilimo biashara kwa ujumla wake, nani anatengeneza pesa, nani ni tajiri? Ni serikali, ni viwanda, ni wafanyabiashara, ni wakulima? Ni nani anayetengeneza pesa, anayenufaika na kilimo? Sasa lengo la mradi huu ni kutambua hali ya uchumi wa wakulima na masoko ya mazao ambao inaendelea, ili lengo linaendelea mpaka sasa kupitia dodoso na tafiti mbalimbali ambazo tutazifanya. Lakini namba mbili ni kutambua mbinu wanazotumia wakulima katika uzalishaji. Wanatumia nini kwenye umwagiliaji? Wanatumia nini katika uhifadhi wa mazao yao mara baada ya kuvuna? Wanatumia nini katika masuala ya kusafirisha mazao pengine hasa yanayooza? Haya yote pia ni malengo ya mradi, na tukitambua kwamba kuna gap mahali fulani au kuna upungufu mahali fulani, huwezi kutatua tatizo bila kulijua. Kwa hiyo umesikia kutambua hali ya uchumi ya wakulima na masoko ya mazao, lakini pia kutambua Mbinu wanazotumia wakulima katika uzalishaji, ili pengine tuweze kuona namna ya kuboresha zile mbinu. Namba tatu, lengo dogo lingine namba tatu ni kuanzisha mashamba darasa ya mazao muhimu kulingana na mazingira ya eneo husika na pamoja na mahitaji ya soko. Lengo hili ndio sasa hivi tulipo, na hadi sasa tumeweza kusajili mashamba ambayo zoezi linaendelea bado. Na uanzishaji wa mashamba darasa inaanza kwanza kwa kuelimisha wadau muhimu. Hakuna aliyeweza kuleta maendeleo peke yake duniani, hata kama angekuwa na mtaji au pesa kiasi gani. Kwa hiyo kwanza tunatoa elimu kwa watu wamiliki wa mashamba, kwa sababu ndio key players, ndio wahusika wakuu wenye mashamba. Na kwa nini tumetaka watu wenye mashamba tusiende ku Aje Farms au pengine kushirikiana na taasisi yote tukanunua shamba mahali fulani tukaanzisha shamba kama la maonesho au la shamba darasa? Tumeona ili pawe na uendelevu na sustainability. Tumekuwa tukiona kwamba miradi mingi inaletwa na USAID, Jhpiego, nini, miradi mingi sana inaletwa, lakini wakati mwingine ule uendelevu wa mradi umekuwa ni changamoto. Ili mradi tumehisi kama ili mradi uweze kuendelea lazima umilikiwe na wahusika ambao ni wamiliki wa mashamba. Kwa hiyo tunaanza na hatua ya uelimishaji ya wamiliki wa mashamba ambao ndio kupitia kwanza kikao chetu cha leo tunaanza kuelimisha, lakini pia tumekuwa tukifanya hivi kupitia mitandao ya kijamii kama alivyotaja hapo Bi Safina, kwa YouTube, Facebook, Instagram, X na kwingineko, kwa kuandika kuhusiana na hii shamba darasa, uanzishwaji wa mashamba darasa. Lakini katika hatua hii ya uanzishaji wa mashamba darasa kuna kitu cha muhimu sana ni kuhusiana na vigezo. Mashamba darasa hayo yawe ni mashamba gani sasa? Maana neno shamba darasa lazima shamba lenyewe liwe na kwamba linaweza kutumika kweli, kwamba linafuata ile misingi ya kilimo na ufugaji kwa kufuata kanuni sahihi. Na ikiwa ni hivyo basi, ina maana tunahakikisha kwamba yale mashamba yaliyosajiliwa sharti liwe la kudumu, liwe yani mmiliki ile shamba iwe la kwake la kudumu, siwe la kukodi. Linatakiwa liwe na anwani tuweze kulitembelea na kutathmini mwaka 2024 lilikuwa hivi, baada ya kuwa tumetoa elimu pale shambani, pengine mwaka 2029 liko na hali gani. Kwa hiyo lazima liwe shamba la kudumu, lakini pia shamba lenyewe ukubwa liwe na kiasi gani, ukubwa wowote takriban kuanzia robo ekari yaweza kutumika kwa sababu inatokana na mradi. Sasa hivi kilimo cha sasa hivi tunatambua kwamba sio kilimo kwa ukubwa, ni kilimo kwa ubora. Sio kwa wingi, ni kwa ubora, kwamba naweza kaa na shamba ekari, nakaa na shamba ekari moja nikatengeneza kitalu nyumba ama hiyo greenhouse, lakini nikaweza kuzalisha kuliko mtu ambaye mwenye ekari 5. Kwa hiyo masharti ya shamba liweje ni hivyo kwamba la kudumu, alafu ukubwa wowote na mahali popote Tanzania bara na visiwani. Lakini pia kwa sasa hivi tunafanya mazungumzo na nchi jirani, na kama tulivyodokeza mashamba haya yatakuwa na malengo mengi sana. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu pale kwa vitendo mashambani, lakini mashamba yale yale pia yatatumika kukusanya mazao katika eneo husika. Mfano shamba darasa la mahindi Chemba mkoani Dodoma, lile shamba darasa litaonesha namna ya kulima mahindi kwa kufuata kanuni bora za kilimo, kuanzia hatua ya kuandaa shamba mpaka kupanda mpaka kuvuna na kuhifadhi. Kwa hiyo wale wakulima eneo lote lile wanaozunguka pale watalima vizuri, alafu tutaweza kufanya kuleta wanunuzi wa mazao pale kwenye ile shamba darasa, ambao sasa ile shamba darasa itatumika kama sehemu ya kukusanya mazao kwa wakulima wengine. Kwa hiyo itahamasisha kuhusu kilimo bora, lakini pia itakuwa kama ni sehemu ya kupata taarifa za masoko kupitia shamba hilo. Lakini pia shamba darasa nje na hapo litatumika kwa kazi nyingine kama kutoa mafunzo, kujaribu majaribio mbalimbali ya mbinu mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi tunaongea na washirika ambao wako Ghana ambao wataleta mbinu za kuhifadhi nafaka. Sasa tunaweza tukazitesti vipi hizo mbinu? Lazima tuzipeleke katika mashamba darasa husika, na hizo mbinu zikifanikiwa, ndiyo tunaweza kuzipeleka kwa wakulima wengine. Kwa hiyo majaribio mbalimbali ya mbinu za kilimo na uhifadhi au uchakataji wa mazao yatapelekwa kwenye mashamba darasa, kisha wakulima wengine watajifunza kutokea pale na zile mbinu mbalimbali ambazo tulikuwa tumegundua kwamba zifanya kazi vizuri.
Kwa hiyo zitasambazwa kwa wakulima wengine. Hayo ni baadhi tu ya manufaa au matumizi ya yale mashamba darasa. Na hiyo ni kuhusiana na uanzishaji wa mashamba darasa. Pengine huko mwishoni tutakuwa na maswali hii kwenye kipengele hiki kuhusiana na uanzishaji wa mashamba darasa. Na kwa sasa gharama zikoje? Gharama za kusajili shamba darasa ni bure, kwa sababu tunaamini kwamba kwanza tujulishe watu muhimu wa kile kitu, lakini tunaamini kabisa duniani kuna mtu aliyekusema kwamba hakuna cha bure isipokuwa pengine jua peke yake. Hata mvua wakati mwingine watu wanaomba. Kwa hiyo tutahitaji huko baadaye watu wataanza kuchangia kuanzia Desemba 30. Sasa hivi tumetoa kipindi cha bure mpaka Desemba 30, na hakutakuwa na gharama yoyote mtu kusema analipia yule mmiliki wa shamba. Hakuna gharama yoyote ambayo unalipia ili kwa kusajili shamba lako. Tunataka ile shamba litumike kama shule eneo lako husika, na yawe mengi iwezekanavyo, kifaa kila wilaya au kila kata, ili wakulima katika maeneo yale jirani yapate shule mahali pa kujifunzia. Tunaona vijana anamaliza elimu ya msingi, amezaliwa katika eneo ambao watu wanalima pengine mihogo, lakini ajui kupanda hata muhogo. Kwa hiyo tunataka tuangalie pia taasisi mbalimbali ambazo za elimu kwa ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi za msingi, lakini pia vyuo vikuu, kuangalia pia kuzungumza nao, kutuma wale tuseme wanafunzi ama ambao watakuja kujifunza kwa vitendo kilimo. Kwa hiyo tunategemea mashamba yale yatakuwa ni chachu ya kuleta mapinduzi katika kilimo kwa kutoa elimu sahihi kwa wakulima wenyewe katika ile eneo, lakini pia kwa ngazi za elimu katika ngazi tofauti tofauti, elimu ya msingi, vyuo vikuu kama SUA. Unaweza kushangaa mtu ana graduate amemaliza, ana masters pengine hata ya food processing, lakini ukimpeleka shambani hawezi kudeliver, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo tunategemea mashamba yalete practical touch kwa watu wote. Nje na hapo tunaamini kwamba hizo gharama tumezungumzia kwamba gharama ni itakuwa ni bure kwa sasa hivi mpaka Desemba 30, ambapo kuanzia hapo tutaanza kutumia gharama kwa sababu nyuma ya pazia kuna staff analipwa, nyuma ya pazia tunafanya hivi vitu vinakuwa na gharama kidogo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kuanzia pale kutakuwa na gharama ya kuchangia kusajili shamba darasa. Kwa sasa hivi usajili uko wazi mtandaoni kwa kutembelea tovuti ya Aje Farms, na pengine mwingine angetaka kupata maelezo zaidi juu ya kusajili shamba darasa asikose kutuma ujumbe kwa WhatsApp 0757 757 968, 0757 757 968. Ataweza kupata maelezo kuhusiana na usajili wa shamba darasa. Lakini hii itoshe kwamba tunaanzisha mashamba darasa maeneo mbalimbali nchini Tanzania, lakini na katika nchi mbalimbali. Kwa sasa hivi Burundi tuna partners ambao wanafanya kilimo cha pasheni na wao wanaanzisha mashamba darasa takriban ekari 30, na tupo katika mbio za kwenda huko na kuwawezesha katika mashamba yao ili waweze kufanya kilimo vizuri. Kwa hiyo yale mashamba darasa ili yaanzishwe, kutakuwa na wawezeshaji. Mbinu mojawapo ni kuhakikisha kwamba wanapata vitabu wale wamiliki wa mashamba. Tunawajengea uwezo wa wamiliki wa mashamba pamoja na wafanyakazi wao waweze kuendesha mashamba wenyewe bila kuwa na mtu yeyote isipokuwa kwa kusaidiwa kwenye kuratibu na ushauri kutoka Aje Farms. Kwa maana hiyo tutapatiwa vitabu mbalimbali vya kilimo na ufugaji ambao tayari wengine hapa wengi wetu wameshaanza kupata hivyo vitabu, lakini pia kutakuwa na mafunzo kwa vitendo kwa kutuma wataalamu kabisa shamba husika kutokana na zao linalozalishwa, na wale wataalamu watafika pale shambani, watakaa siku mbili siku tatu, wataweza kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wa pale shambani ili waweze kujifunza. Na wale wafanyakazi wa pale shambani kwako, kwa hiyo wewe mmiliki wa shamba darasa, watabakia pale shambani. Tunawategemea iwe ndio human resource, nguvu kazi, mtaji wa rasilimali watu, tuseme kwa maneno mepesi, rasilimali watu ambao tutawatumia kama walimu wa kuwafundisha wale ambao wanakuja kushiriki katika mashamba hayo kujifunza. Na watakaokuja kujifunza baadaye katika mashamba hayo watalipia ada, kwa sababu ile shamba lipo labda shamba la ufugaji wa kuku kienyeji. Sasa lazima watu watakuja kujifunza pale mbinu zinazotumia pengine kutibu kuku kwa njia za asili, au namna gani ambapo unakinga magonjwa shambani kwako, namna gani unafanya ABCD. Sasa watu watakuja pale shambani kujifunza, watakapokuja kujifunza watalipia ada. Pengine hii inanifikisha kwenye pointi ya kuzungumzia mwenye shamba ananufaikaje na umiliki au usajili wa hilo shamba darasa. Mwenye shamba, mmiliki wa shamba. Izingatiwe kwamba shamba lenyewe litakuwa chini ya mwenye shamba, ni miliki ya mwenye shamba kwa 100%.
Ikiwa pamoja na mali zilizopo na mazao yanayozalishwa na wafanyakazi waliopo na kila kitu, na hata miradi ya kuwekeza pale atapendekeza kwa 100% au 90% yeye mwenyewe, japo atapata ushauri kutoka Aje Farms kwamba kwa hapo shamba lako inafaa pengine badala ya kustawisha nyanya, stawisha pilipili mwendo kasi. Kwa hiyo shamba lile litabaki chini ya miliki ya mwenye shamba kwa 100% wakati, kabla, wakati na hata baada ya mradi wenyewe. Pengine umefika hatua tume phase out mradi, lakini hatutegemei mradi huu uwe phase out kwa sababu uhitaji wa shamba darasa ni mkubwa kwa sababu zile ambazo tumetaja hapo mwanzoni kwamba ukosefu wa elimu ni shida, masoko ni tatizo, mtandao kwa wakulima ni mdogo. Unakuta mkulima kila mtu anapita kanjia kake na magunia 5 ya mahindi bila magunia 10, hawatu hawaungani. Pengine wangeungana wakawa na magunia 50 ama 100, wanaweza kushawishi soko likaja pale, gari kubwa ikaweza kubeba yale magunia, lakini kila mkulima anapita njia yake. Sasa njia hiyo nadhani itaweza kusaidia mmiliki wa shamba ananufaikaje na huu mradi, kwamba ya kwanza shamba lenyewe litatangazwa, na hivi juzi tu tumeweza kuchapisha taarifa kutoka Zanzibar, kutoka Donge Zanzibar, ambapo huyu mfugaji wa nyuki wanaouma na souma tumeweza kuchapisha makala zake katika mitandao mbalimbali. Tunaamini kwa kufanya hivyo tunavutia watu wengi, wateja kwa kulitangaza katika mitandao na maeneo mbalimbali. Tunavutia wateja, tunavutia wawekezaji kwenye lile shamba na tunalifanya lifahamike lile shamba, linakuwa brand. Unaona, kwa sababu baadaye tutajadili namna ya kubrand ya mashamba. Kwa hiyo faida ya kwanza, shamba linatangazwa na likitangazwa linavutia wateja na wawekezaji pale shambani. Tunazungumza sasa hivi kuna mradi ambao unakuja kuanzia mwezi wa 12 Desemba, tutakuwa na mjadala kuhusiana na kilimo endelevu, sustainable agriculture. Na katika huo mradi ambao utakuja utakuwa na utaambatana na suluhu na ile miradi, pengine kuna wawekezaji ambao watakuja, watakwenda pale mashambani, watafanya kuwekeza pale, watawekeza pale kwenye mashamba yale, mashamba darasa. Kwa hiyo ni faida moja hapo. Faida ya pili ni kwamba shamba lile, wale wafanyakazi wale shambani kwenye ile shamba watapata kufundishwa. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa sana, wafanyakazi wako wanafundishwa namna ya kufanya kilimo bora. Kwa kufanya hivyo unaongeza uzalishaji. Jambo jingine ni kuhusiana na utakuwa umeongeza wigo sasa mtandao kwa ujumla kwenye kilimo chako kwa ujumla. Hizo ndio faida kubwa sana ambazo unapata. Lakini pia utapata ada kabla hujavuna mazao, watu watakuja kujifunza, na hao watu sio wanalipa ada. Wanavyolipa ada zile za mafunzo, wanakuja kushiriki, labda ni wanafunzi toka chuo kikuu wamekuja kufanya internship pale, wamekuja kufanya field zao, kuna ada wanalipa. Ile ada itaganywa 50% kwa 50, 50 kwenda Aje Farms, 50 kwenda mmiliki wa shamba. Na hapo utaweza kupata mapato kabla hata kuvuna pale. Wanafanya hivyo Waganda sehemu mbalimbali, wanatumia zile mashamba kama farmer field schools. Lakini nje na hapo, nafikiri tumeweza kujadili kuhusiana na faida za shamba darasa. Na lengo lingine dogo ni tutatengeneza jukwaa kupitia mashamba darasa haya, tutatengeneza jukwaa la usambazaji na uwasilishaji wa taarifa sahihi za kilimo kwa wakulima. Na hapa ndipo unaona kwamba tumeanza kutumia pia mitandao na tumeanza kutengeneza tovuti, ipo kwenye majaribio, haijawa launched tayari, itakuwa launched tarehe 30 Desemba, na kwenye launching hiyo ndo tutategemea kuweka mashamba yote na kuweza kuweka taarifa mbalimbali za upatikanaji wa mazao ya kilimo na mifugo. Soko gani la mahindi liko wapi? Niende nikuuza wapi? Niende kununua wapi? Nani ananunua? Nani anasafirisha? Kwa hiyo tutatengeneza hilo jukwaa. Tumeshalitengeneza, lipo katika hatua ya 50%, lakini ifikapo Desemba jukwaa lile litakuwa limekamilika. Jukwaa bora zaidi ni ile jukwaa la kutumia mtandao, kwa sababu sasa hivi mtandao ndio mahali sahihi pa kuweza kufanya hata biashara, hata kilimo. Tunafikiria kwamba kitoke kwenye kilimo kile cha kujifungia kulima alafu kasubiri mkulima, bali ukishalima, kabla ya kulima tunakuwa na plani kwanza pale shambani. Tutamuuzia nani? Utavuna lini? Tunakusanya hizo taarifa mapema kabla hujaweza kuzalisha pale shambani. Kwa hiyo tuna taarifa hizo tunazikusanya na tunatengeneza jukwaa ambapo tunatafuta taarifa na kutengeneza database ambayo inaonyesha mkulima gani yuko wapi, anazalisha nini, atavuna lini, kwa kiwango gani, kwa ubora gani. Hizo taarifa tutakuwa nazo kupitia shamba darasa.
Na ndio maana tunasajili mashamba. Kwa kila shamba litakuwa linafuatiliwa kwa kina. Kama umepanda nyanya leo, tunakufuatilia mpaka utavuna lini, na tunaanza kutafuta mnunuzi katika hatua za awali kabla hujaanza kufika hatua ya kuvuna. Tofauti na sasa ambapo watu wanaenda kulima gizani, alafu anapata kuvuna, akishavuna anapeka sokoni, anastuka kwamba sokoni hawahitaji hilo zao, au zao limefurika, au pengine hamna mnunuzi, au bei iko chini. Mkulima anaanza kuhangaika, anaanza kukimbia kimbia huku na kule. Lakini shamba darasa itakuwa ni planned. Kila kitu kiko kwenye plani na kila kitu kiende kwa plani nzuri, kwa kupata data sahihi ambazo nimeeleza hapo awali. Na kama tulivyosema hapo awali, shamba hili pia litakuwa linaunganisha wakulima. Kwa sababu ya muda pia tutatengeneza mtandao kama tulivyosema, na tutaanzisha programu atamizi katika mashamba mbalimbali hapo nchini na maeneo mengine ndani na nje ya nchi. Kufikia hapo, at least tume highlight kujua ni kwa nini tunaanzisha shamba darasa. Kwa ufupi, tunaanzisha shamba darasa ili kutoa elimu kwa vitendo na kukuza mtandao wa masoko ya mazao ya kilimo na mifugo. Na namna gani tutafanya, tumeelezea kwamba kuna hatua ambazo tumefikia, na sasa hivi tupo kwenye hatua ya kuanzisha mashamba darasa na usajili umeanza. Na hapo kufikia hapa ni pengine ni mrejeshee Bi Safina atupitishe kwenye hatua inayofuata ya kikao chetu au mjadala wetu. Asante, over to you Safina.
Naam, asante sana Dr. Ibrahim Bashir kutoka Aje Farms, mashamba yanayotembea, akitupatia maelezo kamili kuhusiana na shamba darasa. Ametupitisha kwenye changamoto ambazo wakulima wengi wanazipitia. Kwa hivyo shamba darasa huenda ikaja kuwa ni msaada mkubwa kwa wakulima. Amezungumza gharama za utekelezaji mzima wa shamba darasa, malengo hasa, faida ambazo atazipata mkulima pamoja na mkulima kwa ujumla. Na bila shaka kama tulivyokuwa tukimsikiliza mwanzoni, ametuachia swali, amesema ni nani anatengeneza pesa kwenye sekta ya kilimo? Je, ni nani anatengeneza pesa kwenye sekta ya kilimo? Je, ni mkulima au ni wanunuzi au ni serikali au ni mtumiaji wa mwisho? Swali hilo tutaenda kulijadili hasa, lakini kabla tujaendelea, nipende tu kuambia kuwa wewe ambaye kama ndio kwanza unajiunga katika kipindi hiki, nikwambie tu karibu sana. Kipindi hewani ni Shamba Darasa, ambapo hapa tunakutana kama wadau wa kilimo biashara, lengo hasa ikiwa ni kujadili kuhusiana na shamba darasa kwa kuangalia utekelezaji mzima wa shamba darasa, mafanikio, masoko pamoja na changamoto mbalimbali tunazokabiliana nazo katika mradi huu wa shamba darasa. Hivyo karibuni sana. Kipindi hiki huwa kinakuwa hewani kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili hadi 11. Lakini pia kwa elimu na ujuzi zaidi juu ya kilimo biashara, tunakuwa na kipindi ambacho huwa kinarushwa kinafanyika kila Ijumaa kuanzia saa 10 kamili hadi 11 kiitwacho Kilimo Mezani, lengo hasa ikiwa ni kujadili kuhusiana na changamoto, mafanikio pamoja na utekelezaji mzima wa kilimo biashara. Lakini kwa wewe ambaye hautoweza kushiriki katika vipindi hivi, hatuja kuacha nyuma. Vipindi hivi vitakuwa hewani kupitia channel zetu, kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile YouTube, Instagram, Facebook, X, TikTok na Twitter kwa jina la Aje Farms, mashamba yanayotembea. Naam, sasa ni wakaribishe wadau kwa mwenye, kwanza tuanze mwenye kulijibu swali hili, ni nani anatengeneza pesa kwenye sekta ya kilimo? Ni nani anatengeneza pesa kwenye sekta ya kilimo? Kwa wadau ambao
Ya la Bi Safina, wakati tuna hilo swali, ni swali general na naamini kwamba linaweza lisijibiwe kwa siku ya leo likamalizika, sababu ni swali ambalo linahitaji ni lenye mambo mtambuka, cross cutting issues. Kwa siku ya leo nadhani itakuwa kwa sababu ya muda wetu tulionao, nadhani watu wakitafakari majibu ya swali hilo, lakini nafikiri let's keep an eye on the ball, aim to stick kwenye ile issue ya shamba darasa. Na Bi Safina, kama utaniruhusu hapa, ni Watu kuweza kuuliza maswali sasa kuhusiana na hii presentation ambayo imefanyika kuhusiana na mradi, lengo la mradi wenyewe, lengo kuu, namna ya kutekeleza na vitu kama hivyo. Pengine kama kuna mtu yuko na swali au mchango kuhusiana na hii uwasilishaji wa mada uliotangulia, ingekuwa jambo zuri. Wakati huo Bi Safina, kweli kabisa swali lako ni la msingi na ile hapa ndio key, ndio kila kitu, kwa sababu bila kutengeneza pesa tunalima au Tanzania inahamasisha kilimo ili tuweze kutengeneza uchumi na wewe kukuza pato la taifa, hiyo GDP. Lakini sasa tupo kwenye shamba darasa. Nani mwenye swali pengine mchango kuhusiana na kile ambacho kimewasilishwa hapo awali?
Naam, kulingana na muda basi tuangalie ni nani mwenye mchango au swali kuhusiana na maelezo ambayo ametutolea Dr. Ibrahim Bashir kuhusiana na shamba darasa. Karibuni.
Yeah, welcome. Karibu.
Asante. Naitwa Upendo, niko Dodoma. Nipongeze tu wazo hili ambalo ni zuri ambalo daktari ameleta kwetu la shamba darasa. Kimsingi ni jambo jema sana, lakini ni jambo ambalo kwa kweli siwezi kusema limechelewa, labda huenda lilianza, mimi ndo nilikuwa sijafikiwa, lakini nikiangalia kwa mapana namna mambo yanavyokwenda ya kilimo na ufugaji, ninaona tumeanza na jambo hili linahitaji kwenda viral kwa spidi fulani, na kimsingi kusema ukweli, wakulima wengi tumekata tamaa au tulifika mahali tukaona kilimo au ufugaji hauna maana, kwa sababu mara nyingi tumekuwa hatuna connection, soko liko wapi? Ukikutana na mnunuaji, wakati wewe unaenda kutafuta soko, unakutana na mtu mnunuaji, hapo mnapatana bei ya kwake ya mfukoni, umeshauza. Baadaye ukishaweka hela mfukoni, unakuja unasikia kwamba soko fulani bwana liko linachukua hii bidhaa kwa gharama nzuri, au kuna sehemu ambayo ungeweza kupata faida. Mkulima anakuja kuona kwamba ameingia hasara. Lakini kuna haya mambo ya mashambulio ya wadudu na disasters ambazo zinaweza zikamkuta mkulima ambazo zimekuwa hazina ufumbuzi wa moja kwa moja. Kwa hiyo mimi niseme tu nipongeze kwa kweli kwa sesheni hii iliyopita ya introduction na malengo na hasa kile ambacho kimelengwa katika jambo hili la shamba darasa. Mimi nipongeze, lakini niseme tu natamani watu wengi tufike mahali. Nilijifunza kitu kimoja kutoka kwa mtu mmoja akisema Israeli wao wana eneo dogo sana, lakini wanalima vitu ambavyo vinakwenda dunia nzima. Why? Mentality. Kwa nini kuna kitu wamekiona na wameambukizana. Sasa na sisi wa Afrika au wa Tanzania tusiwe wachoyo, tuendelee kuambukizana hii elimu, ifike mahali na sisi wakulima wote wa mahindi wakutane sehemu fulani wapate faida kwa pamoja, wakulima wa kitu fulani, wafugaji wa kuku, wa mbuzi, wa nini, wakutane fulani, wafanye kitu kizuri kwa pamoja. Kwa mimi nipongeze, ni wazo zuri kwa kweli. I am so desperate to see ahead of us. Naona tunaenda pazuri. Nipongeze sana na niendelee kutoa rai kwamba tusife moyo, tuendelee kutiana moyo. Asante.
Naam, asante sana Madam Upendo kutoka Dodoma akitoa pongezi sana kuhusiana na projekti hii ya mashamba darasa. Naam, nimkaribishe mwingine.
Tunasubiri mwingine kuweza kuuliza swali ya kutoa mchango. Tunafurahi sana kusikia mchango chanya. Tunapokea pia michango hasi kwamba hapa mlichobuni iki si kitu sahihi. Na lakini pia tumefurahi sana kupokea mchango chanya kwamba ukiwaza kumbe kuna mwingine anasema hai wazo limechelewa. Tunafurahi sana kusikia hiyo, tunapokea pongezi, lakini hatuwezi peke yetu. No one has ever changed the world alone. Kila mtu anataka mwana mapinduzi yoyote alishirikiana na wengine wakaleta mapinduzi. Hata Mwalimu Nyerere tuliotoka kumzungumzia hapa katika kilimo, inasema kilimo ni uti wa mgongo. Nadhani katika ukombozi wa Tanzania ama kuleta uhuru hapa Tanganyika alikuwa anashirikiana na watu wengine na pengine hakuna anayeweza peke yake. Tunategemea wadau kama nyinyi wote kuweza kushirikiana nasi na tuweze kufanya mabadiliko haya ambayo tunategemea. Nje na wakati tunasubiria wenzetu kuna ni kuweza kuchangia, Nina kitu ambacho kinatakiwa kufanyika pengine immediately hapa tunapofanya uanzishaji wa mashamba darasa. Tumeyasajili sawa tayari. Yapo, tuna documents za wale wamiliki wa mashamba, tuna kujua liko wapi, address, ukubwa wa shamba, miradi inayoendeshwa pale shambani, ndio details tunazochukua au inayotarajiwa kuendeshwa. Na kigezo kikubwa sana, si lazima watu wengine wanafikiria kwamba lazima shamba liwepo linaendeshwa sasa hivi, yani liwepo kubwa tayari. Hapana, hata likiwa kwenye ngazi ya msitu, so long as uko na wazo, kwa kuwa una wazo, sisi tunaanza pamoja. Yani kuna watu wengine wakiuliza, anafikiri shamba darasa ni tayari liwe tayari limeshalimwa, limepandwa mazao. No, tunafikiria kwamba tuanze na mtu kuanzia scratch, kuanzia zero point, twende pamoja kwa kupeana maarifa na kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kwenda pamoja. Na hii swala la kushirikiana pamoja hatuwezi kulikwepa, unaona. Ndio maana nasikia hata Afrika tu kama Afrika juzi tulikuwa tunajadili kuhusiana na uwepo wa soko huru la Afrika, African Continental Free Trade Area, ambayo unaona soko huru la uwanda wa Afrika, kwamba kwa hiyo mataifa tu na mataifa yanaungana, sembuse sisi wakulima, yani wewe mkulima mwenye ekari mbili unaogopa kuungana na mkulima mwenye ekari mbili mwenzio. Kama mataifa tu na mataifa yanaungana kutengeneza soko la pamoja, sisi hapa kupitia mradi huu wa shamba darasa tunategemea kusynergize, kuunganisha nguvu na maarifa na mtandao kwa pamoja. Mfano watu kama tulivyosema, mzalishaji wa mahindi amezalisha tani 5. Anaweza ikawa ngumu kupata soko kwa sababu moja tu, kwamba wingi, kwa sababu masoko yanaenda na vitu vikuu viwili, wingi na ubora, quantity and quality. Sasa kwa quantity, kwa quality ndio tutafundishana pale. Kwa hiyo hii mradi wa shamba darasa unaenda kutatua ubora wa mazao tunaozalisha shambani, kwamba nizalishe nyanya bora, vitunguu bora, mahindi bora. Hiyo ndio tunaenda kutoa elimu pale shambani, si ndio? Lakini shamba lako ina ekari moja, tumekupa ubora, umezalisha gunia pengine 10, lakini wewe peke yako bado hautomudu kwenda kwenye masoko. Njia nyingine ambayo tumefanya kazi muda mrefu, na huu mradi kwa taarifa yenu umeanza kuandikwa tangu 2020, almost miaka 4. Kwa nyuma pazia kulikuwa na tunafanya pilot na research mbalimbali. Wewe mkulima ambao umezalisha mahindi bora sasa, kwamba umepata elimu, umezalisha mahindi bora, lakini sasa unakuja kuangushwa kwenda kwenye soko, kwenda kwenye soko kwa sababu ya quantity, kwamba wingi wa mazao yako ulionayo unakufanya usiingie sokoni, kwa sababu huwezi mtu akaleta gari tani 30 kuja kubeba, yani aendeshe gari toka Kenya aja akufuate wewe abebe tani 5 za mahindi au tani 10, wakati gari yenyewe ukubwa au capacity yake ni kubeba tani 30. Sasa ili tuweze kumudu pale, lazima tuunganishe nguvu kwamba anayezalisha, aliyezalisha huku na azalisha kule, tunaunganisha pamoja kupitia ile shamba darasa eneo husika, na wale wakulima wanakuwa wanafahamiana kwamba sasa tukifanya sisi kama Aje Farms za kushirikiana na wadau wengine, tutakwenda kufanya lobbying ya masoko, tutatafiti masoko, na tumekuwa tukileta wanunuzi wa mazao pale katika group yetu ya WhatsApp, wote ni mashahidi. Tunaleta wanunuzi, mtu anataka tani 2000 za mahindi, anakosa kwa sababu umezalisha kidogo, na kwa sababu hatujuani nani yuko wapi. Lakini kama tutaleta mnunuzi wa mahindi mfano tani 2000 na tukawa tuna data ya kutosha Tanzania nzima kwamba mahindi tani 500 yako Dodoma, tani 1000 yako Morogoro, tani labda 500 nyingine iko pengine Manyara, tunaweza kumshawishi mnunuzi kwamba okay, tuna tani 2000, gari itapita Dodoma, Morogoro na Manyara, itakusanya hiyo tani 2000 kwa sababu tunakuwa na data tayari. Kwa hiyo tutafute masoko sisi ambao tumejikita kwenye kutafuta masoko ambao ni gharama, inabidi tuwe na database ya uzalishaji. Huwezi kutafuta masoko bila kuwa na uzalishaji. Na uzalishaji unapata huo ubora, ndio tunaenda kwenye mashamba darasa kufundisha watu kuzalisha kwa ubora. Lakini uzalishaji nani, masoko pia yanafata wingi. Sasa ili tutengeneze wingi lazima tuungane, ndio maana mtandao wa pamoja, tunakutana hapa, wewe unazalisha nini, wewe unazalisha nini, tunaunganisha, tunaenda kuuza kwenye masoko. Na swali ambalo tunataka kuacha kwa kila mmoja wetu hapa nje ya maelezo ambayo imetangulia, kuna hii issue ya branding. Branding na urasimishaji wa mashamba ndiyo hatua ambayo inafuata na tunataka ifanyike, kwa sababu mashamba yamesajiliwa. Kinachofuata ni nini?
Kinachofuata tunataka kwa individuals, kwa sababu sio kila kiatu kinamfiti kila mmoja. Kwa hiyo hapa tutamfuata kila mmoja kwa plani ya pekee one on one, kwa kupanga pengine na dada Upendo pale au Mr. Nyankumbu au Mr. Francis peke yake kwenye chemba ya watu pengine, wewe mmiliki wa shamba na Aje Farms, tukitaka kujadili kinachofuata hapa ni nini. Kitakachofuata hapa ni brand planning, branding na kurasimisha hiyo biashara yako, kwa sababu kilimo kitapata mapinduzi au wewe utaanza kutengeneza pesa pale shambani kwako siku ambayo utaanza kuona kwamba uwekezaji au kilimo unachofanya au mradi unaofanya kwamba ni biashara kama biashara nyingine. Sijui nimeeleweka vizuri. Ni kwamba narudia tena hii kwamba kilimo kitaanza kumuinua mkulima pale ambapo mkulima mwenyewe atatambua kwamba hii ni biashara kama biashara nyingine, na ndio hii pengine na kidogo inaanza kujibu swali letu lile la kwanza kwamba nani anakuwa tajiri kupitia kilimo? Ni mkulima? Ni mfanyabiashara anayenunua mazao na kuuza? Ni mwenye kiwanda au ni serikali? Kwa hiyo ni kama nimetoa kidogo hint kidogo kwamba mkulima ataanza kunufaika na kilimo, ataanza kunufaika na kilimo na kilimo kitaanza kumlipa pale ambapo atafanya shamba lake kuwa ni biashara, na hapo ndio itatokea mapinduzi. Kwa hiyo sasa hivi hatua inayofuata mara baada tu ya kusajili mashamba, tunaenda kwenye kitu kinachoitwa branding, kwa maana kwamba tunataka kule shamba lijulikane na kurasimishwa, na kama tunafaa, kwa sababu usajili sasa hivi umekuwa rahisi, tutakuwa na mtu mmoja mmoja mmiliki wa shamba au taasisi au kikundi, kuhakikisha kwamba tunaweza kupitia hatua. Sasa hivi registration za biashara ziko wazi kabisa, serikali imeweka hizi portal, online portal, kwa mfano BRELA, ambapo tunaamini kwamba tunaweza tukafanya registration ya zile mashamba, kuyarasimisha kiasi kwamba hata unaenda kuchukua mkopo, unaenda kuuza bidhaa zako, unaweza ukatoa hata risiti pale shambani. Unaweza ukatambulika, sio mkulima tu ambaye jina, lakini unatambulika kwamba wewe shamba lako linaitwa fulani, kwa sehemu fulani na limerasimishwa. Kwa hiyo hatua inayofuata tutafanya hiyo kazi pamoja na individual farmer kuhusiana na kurasimisha na branding ya shamba. Nafikiri hapo imeeleweka vizuri. Branding na urasimishaji wa shamba, na kitakachofuata baada ya hapo itakuwa ni kutangaza shamba lenyewe. Kwa hiyo hapa swali lingine ndio hilo swali ambalo linakuja kwenu kwamba ni nani mpaka sasa hivi shamba lake lina jina? Yaani lina jina nani? Kwa sababu nilikuwa naongea na mtu mmoja nafikiri jana kwamba sasa unafanya biashara, una duka mtaani, lakini duka lako halinaga hata jina. So mtu kuja kumwelekeza mtu kufika pale shambani inakuwa ni ngumu. Kuna rafiki yangu mmoja yuko na shamba somewhere, Mr. Francis anataka kuongea na muda si mrefu atakupa nafasi. Kuna rafiki yangu mmoja yuko na shamba pale na Mpalahala, kama unaelekea Runzewe upande wa Bukombe. Shamba lile likubwa sana, lakini nilikuwa namuuliza shamba lako nimepita mara nyingi sijaona kibao pale barabara. Yuko ni kama mita 100 tu kutoka barabarani, lakini bahati mbaya hana kibao cha kuonyesha kwamba yeye anafanya nini pale. Sasa pale ni kwamba biashara yetu wenyewe, kilimo chetu wenyewe tumekidharau, tumekifanya sio biashara. Ili kiwe biashara lazima tuanze hizo habari za brandi, tulibrandi shamba, tuliite jina, turasimishe, tusajili, liwe na vitu vya msingi, na kiasi kwamba mtu anapofika pale shambani anaiona kama ofisi kama ofisi nyingine au biashara kama biashara nyingine. Pengine tumpe nafasi Mr. Francis, anataka kutupa madini.
Karibu Mr. Francis.
Asante sana. Mimi nilikuwa naitikia tu alivyosema nani shamba lake lina jina. Nilikuwa najibu hapo kwamba shamba langu lina jina. Lakini kwa sababu nimepewa nafasi, napenda nitumie tu nafasi hii kwanza kushukuru kwa hii idea. Kimsingi mambo ya kilimo ukiyasikia kwenye vyombo vya habari, ukiangalia wizara za elimu, the way wanaongelea ni vina sound vizuri sana, lakini uhalisia kwenye field ni changamoto. Kila unayekutana naye analalamika, lakini lawama nyingi zinabezi kwenye sehemu mbili ambazo Misa alitangulia hapo ameziongelea. Zinabezi kwenye quality, lakini zinabezi kwenye quantity na mambo ya masoko. Watu wengi wanalalamika Kilimo kimempa hasara, lakini ukiangalia hakuwa na taarifa nzuri ya kuzalisha vizuri, hakuwa na soko zuri. Kwa hizo engo ni changamoto. Mi pia nilivyoona hii idea nilifarijika, nikasema pengine kweli tukikusanyika wengi tukaunganika kupigana na hii vita tunaweza kumshinda huyu adui. Ukiangalia wenzetu nchi jirani hapo Uganda, Kenya wanafanya vizuri kwenye hizo engo, mashamba yao sio makubwa. Mimi na rafiki yangu yupo Kenya, ana eka 3 tu, lakini ana supply nchi za nje. Mwingine yupo Uganda, ana eka 2 tu, ana supply nchi za nje. Sisi hapa mtu ana eka 5 na hawezi kufanya chochote, ukimuuliza analalamika. Kwa hiyo hii idea ni nzuri, naomba niipongeze, niiunge mkono na niishukuru pia. Asante sana.
Naam, asante Mr. Francis kwa mchango wako.
Mr. Yasin wants to...
Namuona Kilima.
Okay. Anyways, wakati tunasubiri Mr. Kilima mchango wake, tafadhali Mr. Kilima unaweza uka mute mic yako, nafikiri tumekuruhusu kuzungumza, lakini bahati mbaya sijajua ni mtandao upande wako, lakini wakati tulikuwa nakusubiria tumepata mchango chanya pia kutoka kwa Mr. Francis. Ametueleza shamba lake lina jina. Jina tutakuja kulitaja hapo baadaye. Nafikiri hiyo ni idea nzuri sana. Kwanza ukianza kitu kakiita jina, kwanza inaonekana kama unathamini. Kama watu tu wanaita mbwa wao majina, iweje mradi wako wa shamba ekari moja ina thamani ya milioni labda 5 ama 4 ama 2, na huwezi kuita jina tu shamba lako? Tatizo ni nini? Kwa hiyo Mr. Francis ameshatuambia kwamba shamba lake tayari liko na jina na hiyo ni jambo zuri sana. Mr. Francis, tafadhali zungumza, tunakusikiliza. Mr. Francis, tunakuona na tunakusikiliza. Yeah, sorry, Mr. Kilima.
Asante, sijui mnanisikia hapo?
Tunakusikia uzuri sana.
Asante sana, maana nilikuwa natumia kwenye kompyuta, naona mkawa hamnisikii, japokuwa mimi nilikuwa nawasikia vizuri.
Okay.
Sasa nimehamia kwenye simu hapa, nadhani mnanisikia vizuri, si ndio?
Tunakusikia uzuri sana. Karibu.
Asante sana. Kwanza naomba niungane na wenzangu katika kupongeza sana programu hii kwani naona kabisa kwamba dira ya kutukwamua wakulima iko wazi kabisa huko mbeleni. Katika hoja ambayo nazingatia kwenye swali langu ni kwamba mmesema kusajili shamba darasa sio lazima tu mashamba ambayo tayari yako operative, hata yale ambayo bado yako under development na yenyewe bado tunaweza kusajili kama shamba darasa. Sasa kwanza tu niseme kwamba mimi mwenyewe binafsi nina mashamba kadhaa, ambapo mojawapo ya shamba ambayo nimeshalisajili tayari kama shamba darasa lenyewe liko operative na liko hapa Dar es Salaam. Sasa nina hapa Dar es Salaam, kama tunavyofahamu kwamba changamoto ya kilimo hasa cha mahindi kutokana na hali ya hewa ya ukanda wa pwani, niliona kwamba na kwa bahati nilikuwa na fursa ya kupata eneo la kilimo sehemu nyingine. Nilibahatika kupata Tabora kama miezi miwili iliyopita, nimepata pale kama eka 30 hivi ambazo zimeshaanza kuandaliwa kwa usafi. Sasa sijui kama shamba kama hilo naweza nikalisajilije kama shamba darasa tena wakati tayari nimeshasajili shamba jingine kama shamba darasa. Hilo swali la kwanza. Lakini nikirudia pale pale kwenye hilo la Tabora ambalo natarajia kuanza pengine kuliwekeza kindakindaki pengine kwenye msimu ujao, maana huu msimu tayari ni kama vile too late kwa sababu mtu anaanza kulisafisha hivi sasa. Mimi ndoto yangu pale ninataka kuwekeza zaidi kwenye kilimo cha michikichi pamoja na embe. Sasa pamoja na kilimo hicho humo kwenye hilo shamba, ninajua kwamba katika miaka kadhaa ya kwanza nafasi itakuwa ni ya kutosha tu kuweza kulima mazao mengine ndani yake, kwa mfano mahindi, maharage, karanga na kadhalika. Sasa Kutokana na hii hoja ya kuweza kusajili shamba kuwa kama shamba darasa, je, hilo shamba la huko Tabora naweza nikalisajilije kama shamba darasa? Na naamini kama likisajiliwa kama shamba darasa kwa pale nilipo kijiji kile, uwezekano wa kupata wakulima wengine wengi katika kuweza kuniunga mkono au kuungana na mimi kwa pale na tukaweza kuwa na volume ya uzalishaji ya kutosha, ni uwezekano ni mkubwa sana. Sasa labda pengine niwache mnipe jibu kwa la kama naweza nikasajili shamba jingine tena kuwa kama shamba darasa. Asante sana.
Okay, asante sana Mr. Kilima. Swali lako limeeleka uzuri sana, ni swali zuri sana. Kwamba mimi mathalan niko na mashamba mawili, una mashamba mawili, moja liko Dar es Salaam, lingine liko Tabora ambao umenunua hivi karibuni, na pengine inshallah au Mungu kadri anapokuwezesha, tunakuombea mema, unaweza kununua jengine Pwani, jengine Tanga, jengine labda Kagera, kadri unavyoweza kukua, kwa sababu tumezungumzia issue ya kurasimisha biashara kutoka kwenye shamba la Mr. Kilima kwenda kwenye kampuni ya Mr. Kilima. Nadhani hiyo inawezekana tukienda na mentality hiyo ya kukua kama biashara. Lakini ni namna gani sasa una mashamba mawili unafanyaje? Ni kwamba inawezekana kusajili mashamba mawili, lakini lazima kila shamba lisajiliwe kwa usajili wake. Hiyo ndo kitu, ndo swali la, ndo jibu la ufupi. Kila shamba la kwanza ushasajili la Dar es Salaam au Bagamoyo, lakini na ile la Tabora itafaa pia ulijazie fomu yake, na uzuri ni online na kwa sasa hivi ni free, ni bure.
Sawa sawa. Haya. Basi nashukuru sana kwa hilo.
Okay. Ya, tulikuwa tukizungumzia tulikuwa tukizungumzia mambo kadha kadha, umuhimu wa haya mashamba kurasimishwa. Umuhimu wa kurasimisha mashamba ni nini? Pengine ndo swali nililete kwenu. Kwa nini turasimishe mashamba? Naona Mr. God, please Mr. God, tunaweza kusikia mchango wako wa dhahabu kutoka kwako. Mr. God, over to you.
Okay, kwanza nashukuru kwa ajili ya grupu zuri ambalo limekuwa na mchango mkubwa kwa ajili ya maono makubwa pia mliokuwa nayo juu ya wakulima na wafugaji. Nimeufuatilia kwa muda mfupi sana, karibia miezi miwili tangu nimejiunga na hili grupu, na nashukuru Mungu kwa sababu nimekuwa nikipata maarifa mengi kutoka kwenu. Lakini zaidi kubwa kuliko yote ni hili la leo ambalo tumekuwa tukijadili au mambo ambalo mlikuwa mkifundisha kuhusiana na mashamba darasa. Sisi wakulima walio wengi bado tuko tuna mtaji wa chini sana, maana yake mashamba mengi tunayatumia na yale mashamba ya kukodi.
Malengo hasa pamoja na utekelezaji mzima wa shamba darasa. Na bila shaka tumepata kuelimika, tumepata kufurahia, tumepata kujifunza zaidi kuhusiana na mashamba darasa. Na asante kwa wewe ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Nikukumbushe tu, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa mengi mazuri kutoka Aje Farms, mashamba yanayotembea. Hivyo endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kupitia YouTube, Instagram, Twitter kwa jina Aje Farms, mashamba yanayotembea. Nikukumbushe tu, kipindi hiki cha shamba darasa huwa kinakujia kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 kamili hadi 11 kamili. Na hapa tunajifunza au tunajadili mengi kuhusiana na shamba darasa, lakini pia kwa elimu na ujuzi zaidi kuhusiana na kilimo biashara kwa kujadili masoko na utekelezaji na kilimo kwa ujumla, tuna kipindi cha Kilimo Mezani ambacho huwa kinafanyika kila Ijumaa kuanzia saa 10 kamili hadi 11. Hivyo usipange kukosa. Lakini kwa wewe ambaye haujakupata nafasi ya kushiriki katika kipindi hiki, kutakuwa na records na vipindi vitasomwa katika mitandao yetu ya kijamii kupitia YouTube, Facebook, Instagram, X, TikTok na mitandao yetu mingine kwa jina la Aje Farms, mashamba yanayotembea, na utapata kusikiliza. Lakini kwa maswali na maoni yako sasa kuhusiana na kilimo biashara, kuhusiana na shamba darasa, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Na kufikia hapo niseme tu kwaherini na asanteni, nawatakia wakati mwema wenye furaha na amani. Aje Farms, mashamba yanayotembea.